Mahusiano mengi huwa yanavunjika kabla ya ndoa, yaani pale mwanzoni tu yanakuwa yanavunjika. Lakini wapo ambao hukaa kwenye mahusiano ya uchumba kwa muda mrefu tu, ila wakioana ndani ya miaka miwili mitatu, au wengine hata mwaka mmoja, au wengine hata miezi 6 wanaachana. Unabaki kushangaa, hii mbona wao wamekaa kwenye uchumba miaka 6 alafu leo wanaoana wanakaa mwaka mmoja tu wanaachana, kunani hapa? Lakini licha ya yote haya bado zipo ndoa, yapo mahusiano ambayo yanakuwa yanaendelea kudumu kwa muda mrefu. Nini ambacho kinatokea? Bana, karibu sana. Mimi hapa ni Juma Ngoma ambaye ni mtunzi wa hadithi, mashairi, lakini vile vile ni mwalimu wa masuala yanayohusu mahusiano. Kama unanisikiliza saa hizi kupitia radio, yani SUA FM 101.1, upo mahali salama na usitoke kwenda popote. Lakini kama unanisikiliza moja kwa moja kupitia YouTube channel ya kwetu, yani Juma Ngoma PF hapa YouTube, nikukumbushe tu kwamba channel hii hapa ni mahususi kabisa kwa ajili ya kujenga, kulinda na kutetea mahusiano yako. Kwa hiyo ikiwa hadithi, mashairi, mahusiano yako ni vitu vizuri, ni vitu ambavyo unavipenda, tafadhali sana hakikisha una subscribe alafu bonyeza alama ya kengele hapo ili uwe wa kwanza kupata kila video nitakayokuwa na upload hapa ndani. Leo bwana, tunazungumzia kitu kizuri kabisa. Tunaangalia jinsi ya kunusuru mahusiano au ndoa. Sawa, eh? Jinsi gani ya kunusuru sasa ili asiweze kuvunjika. Twende sawa na karibu. Okay, kama nilivyotangulia kusema kwamba leo tuna hili somo na hili somo ambalo ni zuri sana. Yaani inatakiwa saa hizi uwe karibu na radio, uwe karibu na nipatie tu sikio lako, sawa, damu yangu, ili tuweze kwenda sawa zaidi. Tunaangalia mbinu za kunusuru hayo mahusiano, mbinu za kunusuru hiyo ndoa ili isiweze kuvunjika. Sawa damu yangu, eh? Oh jamani. Sasa mbinu ya kwanza ambayo unaweza ukaitumia saa hizi na mambo yakawa yanaenda, yani yanaenda vizuri kabisa, ni kwamba chukua hatua mapema. Kosa tunalolifanya wengi, yani wengi wetu tumekuwa ni tunaanza kushughulika na matatizo, eh? Tunadili na matatizo zaidi, tunasubiri hadi mmoja akinukishe, badala ya kuzuia tangu kilipoanza kuonesha dalili ya kunuka. Oh jamani, leo tunasubiri mpaka bwana akikinukisha tu na mimi ndio bye bye. Sasa matokeo yake ni nini? Ni kwamba katika hali hii ya kusubiri hadi balaa liwe zito, hatimaye tunajikuta tunachelewa na kujikuta kwamba tunashindwa kabisa kuokoa hiyo ndoa au kuokoa hayo mahusiano kwa sababu tunakuwa tumeshachelewa sana. Nikushauri tu kwamba unatakiwa uchukue hatua za mapema. Usisubiri hadi yale matumaini yapotee kabisa, yaani hadi ifike kipindi unasema yani hapa da basi tena, yani unaona kabisa yani jahazi linazama, hilo hapana. Sawa, kwa hiyo unatakiwa uchukue hatua za mapema. Fanya kitu sasa hivi. Kama kuna kitu hakiendi sawa, jaribu kukiona saa hizi na kufanyie kazi. Sawa damu yangu, eh? Ukiona kitu ambacho hakipo sawa, basi jaribu kukiwahi na zungumza na mwenzio katika hali ya urafiki. Mazungumzo, communication ndo kitu ambacho kinajenga mahusiano yenye nguvu. Kama hamna desturi ya kukaa na kuzungumza, hii itakuwa ni tatizo sana. Kwa hiyo ukiona kuna kitu fulani hakipo sawa, jaribu ni kuketi chini pamoja, alafu mnazungumza. Kama tatizo ni mtagundua labda ni pesa, basi unachotakiwa hapo wewe kufanya damu yangu, ni kuandaa mipango ya kifedha. Fanya financial planning. Na hii financial planning sio kwamba unafanya peke yako, sawa eh? Unafanya wewe na mwenzio. Inaambatana na kupanga budget, kudhibiti yale matumizi yasiyokuwa ya lazima, kuweka akiba na kuanzisha miradi. Lakini vyote hivi kama nilivyokuambia, natakiwa mnavifanya mkiwa pamoja, mnashirikiana. Ukishindwa kubaini chanzo au zile dalili za mpasuko katika mahusiano, mpasuko katika hiyo ndoa, matokeo yake hata baadaye ukija kuachwa au ukija kuacha, ndio yale yale unakuta mwanaume unaachwa na mwanamke kwa sababu huna hela, alafu badala ya kutafuta hela unatafuta mwanamke mwingine. Baadaye unaanza tena kulaumu kwamba mimi bwana naachwa tu kila wakati, kumbe ulikuwa hujabaini sosi ni nini na kuifanyia kazi. Kwa hiyo kama tatizo ni hela, tafuta kwanza hela, alafu ulete tena mwanamke uone kwamba tatizo tena litakuwa nini, utasolve lile tatizo. Lakini ni vizuri ule tatizo ukalisolve mapema wakati upo naye, ili hayo mahusiano yasiweze kuvunjika. Oh jamani. Lakini kitu cha pili ambacho unaweza ukakifanya saizi na kikakusaidia sana sana kuyanusuru hayo mahusiano ni kwamba tambua kwamba kuna tofauti ambazo mtakutana nazo. Yaani ifike hatua ujue kwamba wewe na huyo mtu hampo sawa, lazima kuna tofauti ambazo zitajitokeza mbele ya safari, sawa eh? Kwa hiyo tafuta yale nasema matazamio yako, yani yale tofauti na matarajio yako, yani kitu ambacho kama hicho kinaweza kutokea, sawa eh? Yani kitu ambacho wewe ulikuwa unatarajia baadaye utakuta tofauti. Kitu ambacho wewe ulikuwa unatizamia labda atakuwa hivi, baadaye inaweza ikawa tofauti. Kwa hiyo wewe mwenyewe kisaikolojia inatakiwa uwe umeshajiandaa kwamba lolote linaweza likatokea mbele ya safari. Kwa hiyo huwezi kuwa sawa muda wote, lakini vile vile hata yeye hawezi kuwa sawa muda wote. Kuna kupishana Kiswahili. Kwa hiyo hapa sasa kitu ambacho kingine nataka nikusaidie ni kwamba badala ya kuanzisha migomo baridi, passive resistance, kuna watu wapo kwenye mahusiano lakini wanagomeana, wengine hawaongei, wamenuniana. Mtu anakuambia na miezi miwili mimi tupo tu lakini mimi nimenuna, inakuwa haipendezi. Kwa hiyo badala ya kuanzisha hii migomo baridi, hebu jaribu kuyapokea mawazo ya mwenzio ambayo hukuyapenda na kuyakosoa kwa namna nzuri. Sijui unanielewa hapo eh? Kawaida ya binadamu siku zote huwa kila mtu ana kawaida ya kujipendelea linapokuja swala la kutoa mawazo eh? Kila mtu huwa anajipendelea kwa upande wake. Kwa hiyo inatakiwa ujifunze namna nzuri ya kukosoa. Umeona amezungumza kitu lakini sio kizuri eh? Hujakipenda eh? Lakini vile vile namna ambayo unaweza ukaitumia ambayo hii na kugawia hapa itakusaidia sana sana. Zingatia tu hii. Unapokosoa tumia mfumo wa baga, sawa eh? Mkate ule wa baga ule, au tuzungumzie kitu kama sambusa, sawa eh? Baga au sambusa. Katika mkate wa baga waga juu kuna mkate tu wa kawaida, alafu ndani sasa ndo kunakuwa na yale maudambwi dambwi, vile vitu fulani vikorombwezo vinakuwa pale katikati. Na upande wa sambusa pia ndio hivyo hivyo, juu inaweza kuwa lile ganda tu lile la ngano, lakini ndani sasa ndio utakuta nyama, labda utakuta viazi, utakuta vitunguu, sawa eh? Sasa hapa unachotakiwa kufanya wewe ni nini? Kukosoa kwa staili hii kwa kutumia mfumo wa sambusa au baga. Unafanya hivi, umeona amezungumza kitu ambacho sio kizuri, au ameongea, ametoa mawazo ambayo yamekosa nyama nyama, yani hayajajitosheleza. Wewe una wazo zuri zaidi unahisi, sawa eh? Unachotakiwa kufanya juu pale mwanzo kabisa, anza na kusifia lile wazo ambalo yeye amelitoa, kwamba una mawazo mazuri, ile wazo lako ni zuri sana. Kwa hiyo lisifie au msifie kwa namna ya kwamba unathamini kile alichokisema, sawa eh? Badala ya hapo, kufikia hapo utakuwa tayari ushamjenga. Ina maana anaona kumbe wazo lake ni zuri kama vile ambavyo yeye analichukulia. Yeye au ni wa ubaya ambao wewe unauona, sawa eh? Baada ya hapo sasa unaingia katikati, ambapo katika sambusa hapo ndio utakuta nyama nyama, au katika baga utakuta vitu fulani hivi vya kuweza kunogesha zaidi, ma blue band yatakuwepo pale katikati. Hapo sasa katikati hapo ndio ambapo utaelezea wewe, utakosoa, yani utasema kwamba umeshasifia bado sio utakuja, lakini mimi naona kwamba ingependeza zaidi kama tungefanya hivi, tungefanya hivi, alafu unahusisha na lile wazo lake la mwanzo moja kwa moja. Yaani unakuwa kama vile unayaunganisha mawazo yote, alafu unalipa nguvu zaidi wazo lake yeye ili liweze kusimama kwa kupitia wazo lako. Oh jamani, tunaelewana sijui hapa eh? Kwa hiyo pale katikati sasa ndio kwenye ukosoaji wako, lakini umeanza kwenye kusifia. Alafu mwisho sasa, mwisho ambapo hapa tunakutana na tena labda ni mkate tena kwenye sambusa tutakutana na lile ganda letu lile la ngano pale, utamaliza na ushauri, yani unajaza jazia ule ushauri. Kwa hiyo kama wazo lake lilikuwa katoa wazo ila ni baya, hujatumia lugha ya kumwambia moja kwa moja kwamba bwana wazo lako baya au una mawazo finyu. Kuna watu wanatumia lugha mbaya sana. Yaani, una mawazo finyu wewe, sio hivyo bwana, umekosea. Badala ya kutumia kauli za namna hii, tumia hiyo mbinu ya baga au sambusa katika kukosoa kwako. Kwa hiyo utamsifia, alafu utaweka pale katikati ukosoaji wako, alafu utamalizia na ushauri sasa kiujumla. Utaona tu hapo hata kama yeye mwenyewe atatoka anajisikia vizuri, japokuwa wazo lake umeliclash, lakini sio kwa staili ya kumfanya ajione kwamba yeye hana akili, labda hana mawazo mazuri. Ni kitu ambacho kinakuwa hakipendezi. Kwa hiyo utaona hapa, na kitu kingine ambacho kinaweza pia kikakusaidia katika hii mpango poa kabisa wa kuweza kuondoa zile tofauti ambazo utakutana nazo, ni badala ya kujaji zile tabia zake, jifunze kuzienjoy. Badala ya kumjaji kila saa, unafanya kitu fulani sijapenda nani na nini, fanya hivi fanya hivi, jifunze kuenjoy yale madhaifu yake. Hii nikupe mfano mmoja, mfano hai kabisa. Mimi nilikuwa naishi kipindi fulani na jamaa mmoja hivi, tulikuwa tuko wawili tu, mshikaji wangu sana. Sasa katika yale mazingira ya kigeto geto nini ikawa labda mimi hapa nilikuwa na kasoro moja, yani nikichukua labda kama ni kikombe sikirudishi nilipokikuta. Kama nimekitoa kabatini nikakitumia nikiwa kwenye meza, basi nitakiacha pale kwenye meza. Anakuja anatoa yeye. Au labda nimetumia labda kijiko na nalikuta nakiacha pale labda kwenye drawer ya kitanda, mpaka anakuja anakitoa yeye. Sasa ile ni hali ambayo ilikuwa inamkera sana na ni kasoro kubwa ambayo yeye alikuwa haipendi kwangu. Kwa hiyo mwanzo akawaga ana mind, unaona, ana mind ananisema kwamba bwana kitu fulani hivi na hivi, kitu fulani hivi na hivi, mbona hivi mpaka nirudishe mimi sijui na nini. Lakini baadaye sijui ilitokea nini, automatic tu yeye mwenyewe akatengeneza hii hali ya kuenjoy ile tabia yangu, akawa anaanza kuifurahia sasa. Labda nikisahau kikombe, yeye anakiacha pale pale akitoi. Alafu nikija kuingia ndani unashangaa anacheka, yeye anakufa mbavu kabisa hadi hata anaanguka kitandani. Sasa unaanza kumuuliza, wewe nini unacheka nini? Na ananionyesha kikombe, ah bwana kikombe hicho si umekiacha hapo, mimi nilijua tu. Unaona, au kijiko, ah mwanangu kijiko umekisahau tena, anaanza kucheka. Kwa hiyo unaona ilifika kipindi akawa haimpi tabu, yani akawa ana enjoy. Kwa hiyo baada ya kufanya vile na mimi bwana mimi hivi na hivi nazuga na kichukua narudisha. Sawa damu yangu. Kwa hiyo hata wewe na huyo mtu baada ya kubaini yale madhaifu, baada ya kubaini yale mapungufu ambayo anakuwa nayo, unaweza ukatengeneza namna ya kuyafurahia, namna ya kuenjoy. Hapa ndipo ambapo tunapata hali ya mtu kwamba unaishi nazo hizo tabia, na kitakachokuja kutokea ni nini? Ni kwamba kuachana hapo itakuwa ni hakuna kabisa. Oh jamani, ili somo bana ni refu sana, ni refu sana damu yangu. Yaani tufanye kitu kimoja kwa leo, tuishie hapa kwa sababu sitaki nikuchanganye sana.
Shikilia hizi point ambazo nimekuelekeza leo, alafu next time nikirudi hapa tutakuja tuzungumzie namna ya kunusuru mahusiano katika part 2 sasa. Kwa hiyo hii tuichukulie kama part 1. Sawa damu yangu eh? Oh jamani, swali sasa ambalo nataka nikuulize sasa hizi eh? Umeshawahi kubaini mapungufu ya mpenzi wako? Umeshawahi kubaini mapungufu ya mume wako? Umeshawahi kubaini mapungufu ya mkeo? Eh? Unaweza ukajibu tu ndio au hapana. Kama unisikiza kupitia channel yetu ya YouTube, unaweza ukaacha comment yako pale pale chini. Lakini kama unisikiza kupitia radio saa hizi, niambie kwamba umeshabaini mapungufu ya mwenzio kupitia 0655440263. Niambie umeshawahi kubaini mapungufu ya huyo mwenza wako? Niandikie kupitia 0655440263. Sawa damu yangu eh? Ukifanya hivyo basi mimi nitapitia na napata comment nyingi sana, hususan ni kwa upande wa wewe rafiki ambaye unisikiza kupitia radio. Nikwambie tu asante sana, na maoni yako pia yananisaidia kutengeneza kitu kizuri zaidi. Oh jamani. Baada ya kutoka hapo twende katika mpango poa kabisa wa love messages. Love message eh? Messages za mahaba hizi. Katika upande wa love message bana, love message huwa zinatoka mbili kila siku, mbili kali kabisa. Na leo zipo zimetoka tena, yani zimetoka mbili kwa Kiswahili, alafu hizo hizo pia nazibadilisha nazileta kwa Kiingereza. Kwa hiyo unapata jumla ya message nne. Sawa damu yangu eh? Ukiwa unazihitaji hizi, fanya kitu kimoja, utaniandikia jina lako na mahali unaishi kuja katika nambari ya simu ambayo ni 0755 99 55 29. Kama unahitaji hizi message za kumtumia mpenzi wako, message za mahaba, fanya kitu kimoja rahisi sana damu yangu. Niandikie jina lako na mahali unaishi kuja katika nambari ya simu ambayo ni 0755 99 55 29. Hiyo namba pia iko WhatsApp, kwa hiyo unaweza ukanicheki hata upande wa WhatsApp, kila kitu kinakuwa kiko poa zaidi, yani 0755 99 55 29. Katika mitandao ya kijamii Facebook natumia Juma Ngoma PF. Instagram natumia Juma Ngoma PF, ni follow Insta. YouTube natumia Juma Ngoma PF. Hakikisha tu una subscribe pale ile channel kwa sababu ina vitu vingi sana vizuri. Utapata darasa hili na mengine yote yaliyokupita. Hadi wakati mwingine, mimi ni Juma Ngoma. Bye bye.